Bwana Yesu asifiwe ndugu zanguni.
Amina.
Sawa sawa, naona mmependeza. Mimi bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ina maana kuwa ukitoa sadaka mbele ya Bwana basi maisha yako yatanyooka. Kuna wengine wanauza majumba yao hadi magari yao kwa sababu kumtolea sadaka Bwana. Kwa hiyo mjitahidi sana kutoa sadaka kwa Bwana. Bwana mkubwa, ukiona kwenye maisha yako ya ndoa yanakuwa matatizo, ndoa yako haieleweki, basi ukijitahidi kumtolea sadaka Bwana, basi maisha yako yatanyooka. Yani mjitahidi sana kumtolea sadaka Bwana. Bwana ndiyo kila kitu.
Bwana Msisi. Bwana Msisi, habari za leo ndugu yangu. Habari za leo ndugu yangu. Msisi, habari za leo.
Kaka, haitwi Msisi, anaitwa Pastor John.
Pastor John.
Jamani, jamani. Wewe pasta, au sio pasta jamani, huyu namjua mimi ni Msisi kutoka Tanga.
Huyu Pastor John.
Kaka, huyu Pastor John.
Huyu ni Msisi kutoka Tanga, namjua mimi huyu, ana pasta wote.
Hey.
Na hivi ninavyokuambia ndugu zako wote, jamaa zako wote wamekamatwa na defender nimekuja mtaani wamekamatwa. Huyu tapeli jamani, sio mchungaji huyu.
Wewe sio mchungaji bana,
Namjua.
Yamekuwa hayo tena.
kama naitwa bana.
Je. Kumbe wewe sio Pastor John, kumbe wewe msisi.
Huyu mpigaji tapeli huyu mnajua huko wenzake wote wamekamatwa. Namjua huyu tapeli. Amewadanganya mchungaji huyu mchungaji. Wewe bwana Msisi. Wewe mchungaji toka lini baba? Wewe tangu lini wewe kwa mchungaji wewe?
Oh, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe mchungaji tangu lini?
Nimetumwa, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Hauna utumishi wowote.
Jamani jamani, wewe mtumishi wewe.
Sasa mbona mnaondoka sadaka zangu vipi?
Dada tuondoke, tapeli mkubwa huyu.
Nipeni sadaka zangu basi.
Bwana ndugu yangu kuwa na huruma, ndugu yangu kuwa na huruma. Wewe mchungaji toka lini ndugu yangu ukawa mchungaji jamani? Acha utapeli. Afu utapeli ukupendeze ndugu yangu. Wenzako wote wamekamatwa. Utapeli ukupendeze ndugu yangu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe mbona tapeli? Wewe jamani.
Unangharibia ugali ujue. Hebu twende hivi, twende hivi.
Wapi? Wapi?
Twende.
Wapi? Wewe nipeleke wapi mimi?
Twende hivi nikakuombea, twende hivi nikakuombea.
Wewe ukaniombea mimi?
Wewe unangharibia chakula wewe.
Wewe ukaniombea mimi?
Hicho ndicho chakula changu, ugali mimi shibi.
Wewe uniombee mimi.
Twende twende nikakuombee ndugu yangu.
Nakujua wewe tapeli kuniombea mimi huwezi. Wewe wewe huwezi kuniombea mimi.
Twende nikakuombee.
Wewe huwezi kuniombea mimi wewe.
Twende bwana, twende twende. Twende twende nikakuombee.
Bwana ukaniombea wapi ndugu yangu?
Mimi ninakwambia twende, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo twende nikakuombee.
Wewe tangu lini ukawa mtumishi ndugu yangu?
Usiwe mbishi. Sawa? Twende nikakuombee.
Bwana wewe, bwana wewe, bwana.
Twende bwana.
Uko uniombea vichochoroni ndugu yangu, unaenda kuniombea vichochoroni, kweli vichochoroni unaniombea? Huko mimi siendi bwana.
Nisikilize mimi, nisikilize mimi. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe haiwezekani bwana.
Amini hili ninavyokuambia. Twende nikakuombee.
Wewe bwana haiwezekani bwana.
Twende bwana we.
Mbona nitaka kichochoroni sasa huko?
Twende, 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 twende. Twende nikakuombee.
Bwana bwana bwana.
Twende, twende. Twende bwana, twende.